Mikakati yanaendelea katika mji wa Thika katika juhudi za kuimarisha utafutaji wa haki kando na kupunguza idadi ya kesi katika mahakama za Nairobi na Kiambu. Hakimu mkuu wa Thika Stella Atambo amefichua kwamba tayari idara ya mahakama imeanza mchakato wa kuteua jaji wa mahakama kuu eneo la Thika licha ya ukosefu wa miundo misingi katika mahakama hiyo.
To know.
Atambo akiongeza kwamba idara ya mahakama chini ya Jaji Mkuu Martha Koome ipo makini kuwaletea wananchi haki karibu nao, huku akisema hatua ya kufanya mahakama ya Thika kuwa mahakama kuu ilianza mwaka 2016.
And when you look at our numbers at the High Court now, on appeal, just the usual cases, there are so many. When we prepare files, we actually carry in a vehicle to Kiambu High Court. So now if we have a judge, it means all our files will be handled here. It will be faster, they will be given priority, things will move.
Vilevile amesema kuwa mji wa Thika unastahili kuwa na mahakama kuu sababu ya ukubwa wake pamoja na idadi ya watu.
We have the highest number of magistrates, and that means we are deciding so many cases, and that means so many, I mean numbers, there are so many that would go on appeal. On top of that, remember we are an industrial town. So there are so many cases at the initial stage that go beyond my 20 million, because my jurisdiction is 20 million as a chief magistrate. So you'll find even property around, most of it is above that amount.
Aidha alitaja kwamba kwenda mbele faili za kesi za rufaa hazitakuwa zikisafirishwa katika mahakama ya Kiambu na Nairobi, maana yatakuwa yakishughulikiwa katika mji wa Thika.
But remember, now we are doing both virtual and physical sessions. So even as we look into the issue of space, we will do with what we have at the moment. We might be very crowded, we might be very squeezed, but if we plan ourselves accordingly, being that sometimes sessions are virtually done, it is possible to achieve it. We just need to take that step and the rest will fall into place.
Haya yanajiri siku moja baada ya jaji anayetarajiwa kuteuliwa katika wadhifa huo kuzuru afisi za mahakama ya Thika hapo jana. Washikadau katika mizani ya haki wamekaribisha hatua hii wakisema kwamba hili litawasaidia wakazi wa Thika ambao wamekuwa wakihangaika kupata afueni kuhusu utafutaji wa haki. Walitaja kwamba safari ya kuwasilisha faili za kesi za rufaa kuelekea Nairobi na Kiambu ulikuwa unapoteza muda mwingi. Samson Jura, Mwanga wa Ebru.
I see.